Mheshimiwa, mimi kwanza nikupongeze sana kwa sababu nchi hii umesababisha kuwa ni nchi ya amani, ni nchi salama kwa wawekezaji kuja kuwekeza hapa. Wenzetu ambao wana matatizo ya amani na usalama hawendi wawekezaji. Kwa hivyo tumpongeze sana Mheshimiwa mama yetu huyu kwa kazi kubwa anayofanya kuleta usalama huu mkubwa na amani katika nchi yetu. Leo tuko hapa ni mwendelezo wa hizi sherehe zetu, mwendelezo wa kufungua miradi hii kwa ajili ya sherehe ya siku ya Kizimkazi, siku moja muhimu sana. Ni siku ambayo sasa imesababisha utalii wa Zanzibar kukua. Tumpe hongera sana mama kwa kuanzisha kitu hichi. Kwanza, Resort and Spa. Hii ni hoteli ambayo kampuni yake inaitwa Oasis, ambayo bwana Hossam El Shair kutoka Egypt, yeye ana 100% ya hisa ya mradi huu. Na walivyokuja ZIPA mwaka 2021 mwezi wa Septemba, tukawapatia certificate ya ZIPA. Na leo, maanake kesho kutwa ndo Septemba, si ndio? Kwa hivyo it's almost 2 years wameweza kufanya hii kazi kubwa ambayo tunaiona hapa. Tuwape pongezi sana. Alikuja Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuweka jiwe la msingi hapa, na waliahidi hawatozidi miaka miwili, na kweli hawakuzidi miaka miwili. Tuwape pongezi kubwa kwa hilo. Hoteli hii ina vyumba 151 na kwa sasa imeshaajiri watu 300. And you can't believe this. Kati ya watu 300 hawa ni 10 tu kutoka nje ya nchi hii, waliobakia wote kutoka hapa nchini. Kwa hiyo ilani ya uchaguzi hapa inafanya kazi yake. Tumeambiwa ajira 300,000 kwa Zanzibar. Kwa hiyo unatusaidia sana mama kwenye kazi hizi, tukupongeze sana. Nitoe tu kidogo kwa muhtasari, ZIPA imefanya nini katika kipindi hichi cha miaka miwili. Tumeweza kusajili miradi 250 katika kipindi hichi ambayo thamani yake ni dola bilioni 3.73. Kwa pesa za Tanzania hizi ni trilioni 9.4. Hizi ni hela nyingi sana kuingia katika uchumi wa nchi, na umeweza kusababisha ajira sio chini ya 15,000. Kwa hiyo acha tu niseme CCM oye! Mama, kwenye Royal Tour, moja kati ya kitu ambacho nakupendea sana, huiachi Zanzibar nyuma. Unaposafiri unatuchukua, na unatuchukua kwa maana ya kuhakikisha kwamba na sisi tunafaidika haya matunda ya muungano. Tumekwenda Marekani, tumekwenda Qatar, tumekwenda nchi nyingi tu, na umesababisha mama NBA, tulipokuwa Marekani, NBA ni National Basketball Association ya Marekani, ipo Zanzibar hivi ninavyokuambia sasa hivi. Tumeshawapa hekta 20, wanaleta pale Sports Arena, na kutakuwa na hayo mashindani ya basketball Afrika nzima, na Zanzibar itakuwa sasa hivi ni kitovu cha mashindano hayo. Mshindani wetu atakuwa Rwanda, lakini nakwambia tutampiga na chini. Tumekwenda Davos. Mama hongera, tena hongera nyingi. Ulikutana na Hollywood star pale anaitwa Idris Elba, na ukamkaribisha Tanzania, na akaja akakuona na akaahidi kwamba ataleta film studio Tanzania. Guess what? Mama akasema hii studio ijengwe Zanzibar. Tumeshampa tayari hekta 80 pale Fumba katika Free Economic Zone, alete film studio ambayo kama Hollywood, si ndio? Apigiwe makofi mama jamani. Tumeweza kusecure katika safari zako hizi kitu kinaitwa Silicon Valley. Zanzibar sasa hivi kuna Zanzibar Silicon, masuala ya high tech. Nikupongeze wewe, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri, naye alisimamia vizuri hili. Sasa hivi Zanzibar tunaanza miradi ya high tech mikubwa sana.
Formula 1 inakuja Zanzibar. Jamani, msifanye mchezo na huyu mama. Formula 1 inakuja Zanzibar. Tayari tumeshawaonyesha eneo pale Kisakasaka, eneo la hekta karibu 100, wanatakuja kuweka track yao pale ili tuweze kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo Mama Samia hongera, Dr. Hussein Mwinyi hongera sana kwa hayo.